Juma Lokole na wenzake watangazaji wa kipindi cha Mashamsham wamemjibu Zuchu kwa kile ambacho amekiandika jana, akiwachana kwa nini wanamuuliza Ricardo Momo masuala ya yeye kutaka aolewe na Diamond. Akasema wamwache, vipindi vyote wamekuwa wakimsakama kumzungumzia. Nadhani kwa wale ambao mfuatilia hiyo story nilikuwekea hapa watakuwa wanaelewa kile ambacho Zuchu alikiandika. So hiki ndicho ambacho Juma na wenzake wamekisema.
Mimi niseme tu kitu kimoja. Linapokuja swala la wewe, kwa sababu mwenyewe ndio umetuletea mitandaoni mdogo wangu, swala la ndoa, kuomba wewe kuolewa na bwana Diamond, riziki yako ikifika mdogo wangu utaolewa tu. Yaani Mungu akisema yes haipingiki.
Mm. Mm.
Yaani hakuna kama Mungu. Na sisi wenyewe tunakuombea shufaa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, huyu bwana akuoe. Hata kesho asubuhi tuamke umevaa shela ya kijani.
Amina. Amina ya Rabbil Alamina.
Tunakuombea heri mdogo wangu. Sio kwamba yaani hakuna mtu anayekuombea baya.
Amin.
Yaani tuamke asubuhi tuone picha umevaa gauni la kijani, bwana yule kavaa kanzu na jambia hapa kiunoni.
Amina. Amina. Anahagala. Amina.
Na angali juu kubwa nzuri sana. Basi labda umeona hakuna mtu anayeralisha zina. Umeona? Kwa hiyo Zuchu mdogo wangu, wewe ndio ulikuwa ukiongea kwenye media tofauti tofauti, na ndio maana tukakukumbusha kwa clip za nyuma kwamba kile unachokisema una uhakika nacho, kwamba sisi hatuna kitu content za kuoji, kwa sababu content tunazo mpaka zinamwagika.
Mm. Mm.
Na sisi wenyewe pia tuliacha kukuongelea kwa sababu ulikataa mwenyewe tusikuongelee kwenye kipindi, tuliacha. Mambo yakaja yakaisha, na ndio maana mpaka sasa hivi tunakuongelea kwenye kipindi.
So huyo ni Juma akiwa na watangazaji wenzake wakimjibu Zuchu kwa kile ambacho amekiandika. Zuchu alitoa povu zito sana. Caption yake nafikiri ama maelezo yake yalikuwa yanaonyesha kwa kiasi gani amekerwa ama amekasirika sana. Akaongea mpaka kama wanaona wivu yeye kuwa na Diamond basi wamtafutie mwanamke Diamond, wamwache na maisha yake. Hajawahi kumlazimisha Diamond kuwa na yeye, ana uhuru wa kuchagua yupi anamtaka kwenye maisha yake. So ndio hivyo. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.